Hauwezi kukwepa uhuni kihuni. Wahuni unakabiliana nao, unawashughulikia.
Ili tufikie hatua ya kutotenda mabaya, lazima tufundishane namna ya kutenda mema, kwa sababu kila mtu amezaliwa kwenye familia tofauti, na hizo familia zina malezi tofauti. Kuna wengine hawajui ubinadamu, kuna wengine hawajui njaa, lakini kuna wengine wanajua njaa, wanayajua maisha. Kuna mwingine amezaliwa katika familia ya kitajiri, anajua chai na mkate na Blue Band, anajua hiyo. Lakini kuna mwingine amezaliwa hata kiazi cha kuchoma hakijui, anazijua bisi tu. Huyu mwingine anayejua bisi akipata cheo anaweza akawasaidia hata watu wa hali ya chini, kwa sababu yeye anajua alikotoka. Lakini huyu aliyekulia Blue Band, sijui mayai na nini, huyu mtu kuja kujua uchungu ama kuja kujua kuna watu wana shida ni ngumu sana, kwa sababu anajua kila mtu ana chai nyumbani kwake. Kwa hiyo usishangae tunapokemea na kukaripia mabaya yoyote. Tunakemea kwa sababu kuna watu hawajui namna ya kutenda mema, ya kufanya mema, kuwakumbuka watu wa hali ya chini, kuwakumbuka wanyonge. Na ndio maana tunakaa, tupo duniani, vitabu vya dini vipo kwa ajili ya kukumbushana kufanya wema kila itwapo leo.
Niliweka mkazo kwenye mambo sita yafuatayo. Kwanza, kwamba lengo hasa la demokrasia ni kurejesha nguvu na madaraka kwa wananchi kutoka kwa watawala. Pili, kwamba demokrasia ya uwakilishi inatakiwa kutupatia viongozi wanaoamua kwa niaba yetu, si badala yetu. Tatu, kwamba tunaowachagua ni watumishi wetu na wawezeshaji wetu, si mabwana zetu. Nne, kwamba upo umuhimu wa wananchi kujiamini na kukubali kuwa hatima ya kaya zetu, jamii zetu na nchi yetu imo mikononi mwetu wenyewe. Tano, kwamba serikali inapopeleka madaraka karibu zaidi na wananchi, inayo haki kudai wajibu kutoka kwa wananchi. Maana madaraka na wajibu vinapaswa kupewa umuhimu sawa katika demokrasia ya kweli. Na sita, kwamba demokrasia yetu lazima ijihusishe na vita dhidi ya umaskini. Maana penye umaskini demokrasia haiwezi kustawi vizuri. Ndugu wananchi, leo napenda nizungumzie kiashiria kimojawapo cha aina ya demokrasia inayosaidia vita dhidi ya umaskini. Nacho ni kile cha mipango shirikishi, yaani mipango ya kujipangia kwa maamuzi ya kidemokrasia.